Kupata hiyo backup. Do you think 2027 Central may not support Ruto? That's why ameanza kuzurura mpaka nini, anapeleka maendeleo kubwa kubwa kama huko za Western, Kakamega, Kisumu. Central akienda anawaletea mchele na kanyama.
Mimi nataka nikwambie in 2027 ile kitu Ruto sahii ana fight wasisimamishe mtu huko. Ndio unaona ameweka huko Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah kuhangaisha huko, yani wasikuwe na umoja. Kiangalia mtu ukiweka huko mkutano unafurugwa. Juzi Maina ameweka mkutano huko akafurugwa. So ile kitu Ruto anatafuta ni Wakikuyu wasijipange. Sasa ile anaweka huko watu mkipigana hivyo ndio muda inayoyoma. Sasa ile mnakuja kujipanga, kampeni imeanza. Ndio unaona sasa Ruto anatafuta kuingia Nyanza, kuingia Western. Running mate wa Ruto ni 2027. Uamini usiamini, anaweza toka Western. Upende usipende, kwa sababu Ruto ni mtu anajua hesabu zake na anapiga hesabu zake zinaingiana. Sasa hii ukiona vita zimeanza huko, Gachagua anasema anataka atafute uhuru, naye pia Ruto yeye hawezi furahia wakitafuta uhuru juu anajua uhuru ni nani. So ile vita ziko Mount Kenya saa hii, sisi tunakaa kwa mlima kule juu, tunaangalia chini ni nani anapigwa. Saa hii Mkikuyu ndiye ananyoroshwa na Ruto anataka kumaliza Mkikuyu kabisa. Hao watu wasipokuwa werevu watajua hawajui, watajua Ruto ni nani, watajua aliwaambia yeye ndiye ako kwa power na yeye ndiye atahandi power. Sikudanganya.
So Gachagua huenda aanze kusahau hii maneno kwa sasa, kama ameanza kujua and it's still too early. Ni mwaka mmoja tu ndio I think ndio wamemaliza mwaka mmoja na wameanza kusumbuana. Do you think si government itakuwa on a stable side? Na do you think Mount Kenya people wataallow kuona watu wao ama viongozi wao wakisalitiwa na huenda 2027 ikacost Ruto?
Uongozi ukiiba, shetani anakuanika. Uongozi yenye si ya halali, hii uongozi haikuwa ya Ruto. So ni lazima Mungu mwenye sisi tunaabudu usiku na mchana tukilia. Tuliamuka saa 10 ya usiku, mimi niliamuka saa 8. Kaenda, I think nilikuwa namba 2 kupiga kura ile klasi nilikuwa. Niliamka saa 8, kaenda nikapanga laini, nikapigia Raila, nikamaliza, nikaenda kumobilize watu, nikiwaambia mpigie Raila Odinga. Hiyo siku nilifanya kazi sana. But unakuta mimi nalia kura imeibiwa. Kuna mwingine pia analia kura yake imeibiwa. Kuna mama shosho ambaye aliamuka saa 9 alitarajia kwenda akapigia Raila ili kubadilisha nchi. Huyo mama machozi yake analia. Wewe unafikiria Ruto anaweza maliza mzuri? Machozi, wachana sasa na machozi ya wachungaji, machozi ya wazee wakilia. Unafikiria Ruto atamaliza mzuri na Gachagua? Lazima wagongane, kwa sababu uongozi haikuwa yao, na sisi tunasisitiza kura yetu iliibiwa. Hiyo ndio mimi najua. Ruto alipitia mlango wa nyuma, madirisha walifunga, lakini akabomoa dirisha akaanguka ndani. Na ndio sisi tunasema Mungu ambaye ako juu, Mungu wetu wa Azimio hawezi lala. Vita, watu watauana huko ndani, watu watauana. Na ujue Raila ni mkora. Unajua Cleophas Malala usiku anafanya meeting na Azimio. Cleophas Malala ni ODM damu. Raila amemtuma huko kwenda kufanya uspy.
Kumekuwa na tetesi kweli kwamba nimeona alikuwa kuna kiongozi mmoja wa UDA alisema ni nini, ni Didmus alisema kwamba Cleophas ni mole kwa Kenya Kwanza,
Didmus Barasa. Cleophas Malala ni project yetu.
sio project.
Tumetuma huko, enda uangalie ile nyumba iko na nini. Na anafanya kazi yake.
Ala.
Cleophas Malala ako sawa, anafanya ile kazi mzee amemtuma. Na tutahakikisha hii mission Malala amewamalizia. Hii mission Malala finished, ataimaliza.
Na do you think hii kusema wanasema kwamba lazima wanataka hizo vyama zote ziko Kenya Kwanza zivunjike wakuje wakuwe kitu kimoja. Do you think hiyo kitu itakuja shikanisha hii chama ya ni Kenya Kwanza, ni it's a coalition actually. Do you think itaishikanisha mpaka 2027? Because kama we can say Mount Kenya hawana chama.
In Kenya Kwanza they have no party. Si ni kweli? Now ndio Ruto na Ruto hiyo chama UDA ni ya Rift Valley. Do you think hii kitu itasaidia nini Kenya, watu kama wa Central tu? Ukiangalia kama watavunja, watakuwa na ushawishi gani kwa hii serikali, being that you have no party?
Ndio nimekuambia mission ya Cleophas Malala ni kuvunja hizo vyama zote, kuhakikisha Mount Kenya hakuna chama. Malala hataki kuvunja chama ya Western, anavunja Mount Kenya. Huko ndio mission tuko. Tunataka wasikuwe na chama. Hii mambo ya kutembea na kutudanganya na kusema hao ndio wako na numbers, tumewashika ko. Na tumeambia Malala, ukienda pale kazi yako, bomoa Mount Kenya. Sisi kama wanaazimio tuko na vyama yetu, hiyo haiwezi guzwa, hiyo imelindwa kulingana na law ya Kenya. Lakini huko Mount Kenya watatusamehe kwa sababu Uhuru aliwaambia hawakusikia. Na saa hii hata Gachagua yeye anasema ni kingpin wa Mount Kenya. Kwa chama gani?
Hana chama.
Kwa chama saa hii akifurushwa ni mbunge mgani atasimama amtetee? Kwanza saa hii wabunge wote hawataki Gachagua. Wabunge kutoka Mount Kenya wameshajua huyu Gachagua ndiye anapiga mtoto wetu Uhuru Kenyatta. Na huyu Gachagua tena si Mkikuyu, ni Mnandi. Ametumwa hapa kuangamiza watu wetu. Sasa hawamtaki. Yeye akifukuzwa saa hii kutoka UDA anaenda na chama gani? Ni mbunge gani Gachagua ametegemea atakuja kudandia amsaidie? Hakuna. So Gachagua ako na kazi ngumu. Gachagua sasa akae mpole, akiletewa akule, asipepewe alale njaa. Yeah.
Unaweza fikiria kuna tetesi kwamba huenda Ruto ndiye anatumia nani huyo Malala kuvuruga hawa watu. Ni Ruto in Malala. Malala anaonekana nje but ndani Ruto.
Mimi nakwambia Ruto ako na plani zake. Ruto yeye ni kufund Malala pesa. Anamwambia cha kuongea. Ukiona kitu yoyote Malala anaongea, ameambiwa na Ruto, enda huko useme hivi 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 hivi. Akapo kazi. Kama kuna kitu Ruto alisema wakati alikuwa na kampeni, alisema yeye ana haja na Mjaluo, ana haja na Mluya. Mtu mwenye ako na yeye haja zaidi, mwenye atapigana na yeye akiingia kwa uongozi ni Mkikuyu. Alisema mwenyewe na mdomo yake, alisema yeye hana shida na Mjaluo, hana shida na Mluya, ako na shida na Mkikuyu. Na ndio yeye atawaonyesha kivumbi. Ndio hii imeanza. Hiyo shida imeanza. Na wenyewe wamejichimbia shimo, watatumbukiza wenyewe. Yeah.